Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Tuachane na yeye. Sio uniambie hivyo.
Yes. Na si anafanya kazi yake.
Ati anajua kazi yake. Ai. Kuna vitu zingine wacha nikwambie.
Sasa ni nini?
Kuna vitu zingine Magoha atuelezee vizuri.
Si Magoha, Magoha.
Si ndio Magoha? Magoha akae chini afikirie kwanza. Unajua kuna vitu aliongea na kuna ingine anaepa. Hataji vizuri. Oh, tunataka when we are reopening schools, yeah, we are now doing plans and organizing. We'll teach teachers on how to deal with this COVID. You will come.
Okay, wachana na hiyo story mingi.
Si ungoje, siamaliza. Teachers will come 2 weeks before, ndo afanye preparation. Kutakuwa na mask za watoto wakikuja wapewe sijui mbili mbili kila mtu. Magoha. Kuna mahali hataki kuongelelea.
Anyway, kuna kitu ambacho Mwala,
Classes wanatakikana kukua watoto not more than 20 per class. Nauliza Magoha, hao watoto wenye wanakuwaga 100 kwa class, ukidivide by 20,
kuna klasi inakuwa na watoto 100 hii Kenya?
yeah.
Hamna. 100 no. 45, 48. Mimi sijui ni shule gani ya watoto. Class moja 100.
My friend, kuna classes zinakuwaga 60 kana
Class hii Kenya.
60.
Sasa si mimi nashinda kwa shule.
Unasema kwa shule wewe ushawahi fundisha public schools?
Hiyo ni private ama public? Wapi? Class moja iko na watoto 100. Ai Mwala, sijasikia hiyo.
Okay, walimu si munisaidie, tuma SMS kwa 22106.
Hii sio hakuna. Hii Kenya average 46, yani inafaa ukuwe 45.
Hiyo ni average iliwekwa, hiyo ni sheria.
Hakuna 100. Hakuna. Unaweza fanya Magoha akuje kukuuliza muonyeshe class ya 100, utaweza?
Okay, si nimesema 60.
Okay, give me one school.
Nimesema 60.
60 may be ambitious but government. Okay, maybe kuna wale wa 60 lakini 100 hapana.
Si tukubaliane 60 yaishe.
Anyway, yaishe. Kile kitu tunafaa kuuliza ni tatu.
So hizo ni class ngapi? Tatu. So anataka ongeze class mbili extra. Ndio akwe 2020. So hiyo niambie ni darasa moja. Hatujafika mpaka class 8, tumeanza 1.
So swali lako kwa Mheshimiwa Magoha?
Hizo klasi zitatoka wapi? Hizo darasa zitatoka wapi? Kama kuna shule zenyewe zimejengwa hata madirisha hazina. Ni klasi watajenga. Kuna watoto wanasoma chini ya mti as we are speaking. Kuna mashule zilikuwa chini ya mti, hazikuwa na manyumba. Hao watoto.
Ene walimwengu wamesema haiwezekani kwamba darasa moja liwe na watoto 20 because unless tunazungumzia hata form 4 peke yake, mfano kama Alliance shule zile nationals huwa ziko na class, let's say form 4 classes kama ngapi? Wako na classes kama 6 7, na kila class iko at least almost 47.
Okay, wamesema watakuwa watoto wanaenda na shift.
So hata ukisema ugawe hii
Wengine wakuje leo, wengine kesho.
wasome na shift,
Okay. Sasa sijui kama watakuwa wanasoma mpaka Sunday.
kuna day school na night school.
Hao sasa hao ni wale wa day school. Wa boarding wanaweza.
Anyway, Mwala, kile tutafanya ni mazungumzo yanaendelea, tungoje the final final announcement kutoka kwa Professor Magoha.
So sielewi.
For now, wacha tu tuseme wanaongea, ni mapendekezo.
Magoha.